Mambo vipi mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mtwara Online TV? Karibu sana kwenye Nanyenje Manga Nanyenje Pwani. Upo na mimi mwana wa Nanyenje Manga Amina, na leo nimepata bahati ya kutoka kijiji cha Mbonde na nipo hapa kuzungumza na watoto wa Mbonde ambao ni bodaboda na vijana wengi wapo hapa waweze kutuambia stori zao, maisha yao na kadhalika. Karibu sana, na hii ni Mtwara Online TV, habari kiganjani kwako. Sasa kwa faida ya mtazamaji wetu Nanyenje Manga pale Nanyenje Pwani, angependa kufahamu leo tupo na vijana wa wapi, mnafanya nini, mnajishughulisha na vitu gani hasa nyinyi?
Sisi vijana tupo na vijana wa Mbonde ni bodaboda Mkoroshini hapa.
Mbonde
Yaani kila mtu ana shughuli zake, lakini sisi hapa Mkoroshini asilimia kubwa vijana wengi wa hapa kwenye bodaboda.
bodaboda.
Ndio tupo kwenye bodaboda.
Na mkiwa kama vijana ambao mnafanya hii shughuli ya usafirishaji aka vishandu, mna majina chungu mzima.
Wengi sana.
Sasa ni changamoto zipi ambazo huwa mnakumbana nazo kwenye hizi shughuli zenu?
Changamoto za bodaboda. Changamoto za bodaboda, yani changamoto ya kwanza kwa maisha ya sasa hivi hapa, wizi. Wizi wa pikipiki upo juu sana. Pengine hali ngumu sasa hivi ya kazi, hamna kazi kutokana na wingi wa pikipiki. Hizo ni changamoto mbili yani za kawaida ambazo zinazofanya.
Mbali na hizi changamoto tulizozungumzia kwamba yani mnakabwa, muda mwingine pikipiki inaibiwa, lakini vitu gani vingine ambavyo huwa mnavyo nyinyi vijana wa kwenye mgundi huu wa Mkoroshini?
Vitu hapa moja wapo kama hiyo swala la mchepuko hilo. Swala la mchepuko hilo silipo kila sehemu. Lakini kwa sisi hapa yani kwa asilimia fulani linatu affect, ndio maana hata kwenye upataji wa hela yaani hela tunapata kama matumizi ni makubwa tofauti na pale ambapo tuna kipato, tunaonga sana.
Mnaonga sana,
Yaani kama kifupi tunaonga sana kutokana na mazingira ya kipato hicho. Kipato kina yaani tunapata hela kubwa, lakini matumizi yetu kwa siku ni makubwa kwa sababu ya wanawake.
mnajigawa mara mbili, nyumbani upeleke na kwa mchepuko na
Ehe. Ehe. Kwa hiyo wewe mwenyewe ule, familia inatakiwa ile, mchepuko inabidi yale. Kwa hiyo kwa siku ukipata shilingi 10,000 lazima ulaze 2,000 kutokana na matumizi hayo. Kwa hiyo bado tu hali tunazidi kuiona ngumu.
Sasa mke na mchepuko nani huwa ana nguvu sana?
Mwenye nguvu sana ni mchepuko.
Kwa nini?
Changamoto ya mchepuko, mchepuko anajua kuenda tofauti na mwanamke wa nyumbani.
Kivipi?
Mwanamke wa nyumbani tumemzoea. Mambo ambaye alikuwa anakufanyia muda mnachepuka yeye mke wako huyo kabla hujamuoa, tofauti na mambo ambaye muda sasa hivi upo umemuweka ndani akufanyia yale mambo.
Kabla hujamuoa.
Unaelewa? Sababu mwanamke ukimweka ndani ashakuzoea. Kama mwanzo ulikuwa unapiga naye mara tatu mara nne, ulishamzoesha, baadaye ukaa naye ndani mara moja unalala. Kwa hiyo basi wa siku wewe akukizi, lazima utoke nje ya ndoa yako.
Kwa hiyo kikubwa ni mazoea.
Kikubwa ni mazoea. Mazoea naye ndio yanasababisha mpaka mtu achepuke.
Sasa ni stori gani ambayo labda unaikumbuka ishawahi kumkuta mtu ambaye ana mke akaja kuwa na mchepuko? Ni stori ipi ambayo wewe unaikumbuka?
Hiyo story dada yangu, kuna ndugu yetu mmoja hivi hapa Pangundini tunaye. Yule mdogo wetu kuna siku moja alitoka alipeleka abiria hii barabara ya Ndanda.
Ndanda.
Wakati anarudi kuna mdada akakutana naye kitaa cha Mtandi. Ila yule mdada kiukweli alinogewa na yeye. Sawa. Akabidi pale msaada kwanza ni amsaidie kumpakiza. Akampakia mpaka pale kwenda kumwacha. Kiufupi na yule mdada mwenyewe akamkubali yule kijana kwa msaada wake ambayo alikuwa amempa. Wakapeana namba za simu. Akaondoka. Ila yule kijana baadaye akabidi ampambanie yule kijana dada. Akampambania akampata. Lakini yule kijana ana mke wake. Sawa. Baadaye kwa ana mke wake, lakini yule dada ameongeza nani, anazidi kuupamba kule moto, akanishawishi akaja hapa kwetu.
Yaani akamtoa kule aliko akamleta hapa kwake na ana mke hapa.
Na ana mke. Alipofika naye hapa, ikabidi kwanza yeye anitafute mshikaji ambayo ana mazingira ya kumhifadhi, yani ghetto. Sisi tunaita ghetto.
Geto.
Akamfikishia kule getoni kwake kwa yule mshikaji wake. Mapema tu kabla kigiza kijaanza. Yule akabidi aje kuendelea na shughuli zake za utafutaji hapa na pale, si unajua mambo ya riziki. Ulipofika ule muda ikabidi kule arejee. Kwake sijajua alitumia uongo gani, lakini kule kwake aliweza kupasua sio mabeki, aliweza kuwavunja mabeki. Akaenda kujiteka. Umeona amejiteka. Na uzuri zaidi ile siku kulikuwa na burudani ya muziki. Tukawepo sio ndugu zake wengine ambao tulikuwa tunajua ule mpango, tukawepo kwenye muziki. Muda sio mwingi, mishale kama ya saa 7 hivi, yule mwenzetu akafika pale kwenye muziki. Alipofika akatuletea story kwamba bwana, mimi nashukuru yule mtu nimeshamalizana naye, lakini nimemwacha huko kwa ghetto, inabidi hapa nizugezuge nikaendelee kulala. Lakini Mungu kwa kumpiga kofi mdemu akamcheki, oa Kwa mazingira mimi sielewi, njoo kweli alipofika kule, kwanza amemkuta yule demu ametoka kitandani amelala chini.
Kwa nini?
Shida nini? Anasema kwenye bedi hapa kunguni wamezidi. Pana kunguni wengi sana.
Kunguni. Sasa kwa nini mtu afanye hivyo wakati anajijua kwamba hawezi kuafodi mazingira ya kumweka yule binti mazingira safi?
Shida tu, yani shida ni tamaa tu ya kimoyo, unajua? Yani kama unavyojua watoto wa kiume sisi kwanza inakuathiri.
Kama watoto wa kiume mambo yenu haya.
Mimi jambo la kusema kwamba sketi nimeelewa bafu nipite.
Hawezi kukubali mpaka uipate.
Dada mimi kwa mimi sikuelewi. Ala haula dadangu. Yaani hata kama wewe ikatokea siku nakupakia, lazima nitajiforce, japokuwa nitasema kwamba mimi siendani naye, lakini mimi nitasema pale ngoja kwanza niamuonyeshe wanaume wangu. Utanikatalia ila ngali tayari nimeshasema.
Utapambana.
Kikubwa ambacho kilimshawishi mpaka huyo jamaa amchukue yule binti. Kikubwa tulikuwa tunamcheka hapa kijiweni kama yeye tokea aoe aje kumchiti mke wake.
Na alivyokuwa anasema.
Sasa yaani sana anavyokuwa sisi ndio tunavyomjua mazingira yake. Yaani kwamba yeye kuchiti yeye anaogopa, anamchunga na ndoa yake.
Kwa hiyo nyie swala la kuchiti kwenu ni kawaida.
Kwa hiyo tulimshawishi tu kwamba bwana mbona umezidi? Kwani nyumbani?
Kwa nini uchepuki?
Kwa nini mchepuki? Kumbe shida kubwa hawezi kuongea.
Domo zege.
Domo zege. Kwa hiyo kwa hili ametuonyesha umwamba kama yeye anaweza.
Lakini sasa alichofeli ni hiyo kunguni kwenye hilo geto. Ehe, lakini pia kuna jambo lingine ambalo huwa nalisikia sikia hivi, au tuseme tuipeleke kwenye upande wa swali. Imetokea labda umembeba msichana, sawa, umempeleka sehemu, mwisho wa siku mnafika kule anajisachi hela hana, hapo huwa mnafanya nini?
Inategemea na ni msichana. Kaka tuzungumzie kwa maana ya msichana. Msichana umembeba mpaka sehemu fulani kama hana hela. Sasa mimi sina hela kaka, tunafanyaje? Sisi asilimia kubwa kama ni msichana huwa tunaanza kumshawishi mazingira ya kingono. Una hela utanilipa nini? Wewe una cha kunilipa, tumalizane. Tumalizana vipi? Tutaminishiane hela, mazingira ya ngono, hela nauli imeisha. Na ndio tuko hivyo sana sana, asilimia kubwa ndio tunaishi kwa staili hiyo. Lakini nategemea kama ni mtu mzima naweza mkaongea, lakini sasa kama asilimia kubwa wasichana ndio tunaishi nao kwa staili hiyo, na hivyo ndio asilimia kubwa ndio tunaishi nao hivyo.
Sasa wewe unakuwa na uhakika upi wa afya ya yule mtu wakati haufahamiana naye?
Dada yangu sikuficha, yani hapa kwenye swala la afya, yani hapa kila pikipiki ina kondomu kwenye toolbox hapa, kila pikipiki unaiona hapa.
Kumbe mpo kamili kabisa.
Kabisa tunajijua kazi zetu ndio hizo. Kila pikipiki hapo ukifungua kwenye baba toolbox lazima ukute kondomu 10, 8 kawaida.
Ni changamoto ipi nyingine labda mmoja wenu hapa ishawahi kumtokea, labda akamchukua mke wa mtu kampeleka sehemu, au labda akatumwa peleka chakula kwa baba fulani, mwisho wa siku anarudi anamkuta mwenye mke pale, anaanza kukuhoji, he, wewe huyu ulimpeleka wapi? Ishawahi kumtokea labda mmoja wapo?
Hiyo hapo ambaye ni juzi juzi hapa pale kijiweni pale kuna mshikaji mmoja alimpakia mke wa mtu akawa anamdai nauli shilingi 1000. Ile nauli sijajua ilikuwaje mpaka yule na sisi alimpeleka wapi, kanasia buku. Mume wake akapita asubuhi akamkumbusha, wewe mke wako ananidai buku. Akamwambia buku ile mlienda wapi na mke wangu, inakuwaje buku ile mpaka akaniambia wewe unanidai buku mke wangu? Akamwambia kwa makini nitakuua. Na kweli mwenyewe alirudi, lakini ile buku jamani akalipa.
Na tuzungumzie kwenye hiki kijiji cha Mbonde, mbali na hii shughuli yenu ya bodaboda mnayoifanya, labda imetokea sehemu kuna shughuli zile masuala ya unyago, mziki, mbali na hii shughuli ya bodaboda, huwa kuna vitu gani vingine ambavyo huwa vinajitokeza pale?
Labda tuanze na usiku. Ndio maana yake uwaga hapa kijijini kwetu tuna miziki ya wenyewe tunataka vigodoro.
Usiku? Vigodoro.
Yaani mtu anawezekana ana mtoto wake labda amemweka ndani au ana ndoa yake, lakini ataweka muziki ule utakesha. Usiku mara nyingi hawaaliki kwamba njoo nisaidie kukesha, ila kwamba muziki wenyewe ndio unajalifu. Umeona, ila kwamba sisi vijana kwa haraka haraka, cha kwanza kabisa pale lazima tutakuwa tunaandaa kwenye unywaji.
Huwa mnakunywa.
Ni uwaga sisi, yani wenyewe tunataka tunakuwa garaa. Tunamwagilia moyo.
Mnakunywa sana pale.
Tunakunywa, tunatafuta simu za kutosha, ikibidi mpaka asubuhi ndo tunaamka naye. Lakini kama ile sherehe maneno kwa ishagi usiku huo, mchana wenyewe kina mama wanaitaga mpeni la. Ni kama vile labda kwamba mtoto, yani mtoto sherehe inafanyika pale, lakini yule mama wa mtoto au wale wenye shughuli, mtoto anaweza wakamweka kando, labda palipo kwa labda lefti au huko mwisho wa kijiji huko.
Na konyi mnaenda kumbeba.
Kwa hiyo sisi tunaanzisha msafara pale kwenye ile shughuli, tunafuata kule alikowekwa mwali, tunamletaga pale kwenye shughuli.
Kwa mnakuwa mnasherehesha pia.
Lakini yani kiufupi yule njiani mwe unakuwa uchenjeo kibao, umeelewa? Yani kama kwa wale watundu wa pikipiki, yani kiufupi unapata ladha vitu ambavyo hujawahi kukutana navyo.
Mambo ya vishandu kama yote.
Maze mambo ya vishandu kama vyote, mambo kama yani ninavyopepesia watu kama nyinyi watoto wazuri, mwingine wanachana madela oa. Sio poa dadangu. Kwanza wewe tukeshe. Sister, ndio hivyo tu.
Lakini pia mnawazungumziaje mabinti au wasichana hapa wa Mbonde?
Kwa kweli dada zetu wa Mbonde kwanza sasa hivi nadhani nikasema kwanza, yani sijui nifananishe na dada gani, yani dada fulani hivi ambazo zinatoka sehemu ya Kinyamwezi, yani kwamba tauni penyewe hapo, yani unachagua kwamba nitaka gani palipo changamka. Umeona, yani kwamba katikati ya mji, alafu maisha ya kule ndio inakuwa natuletea hapa. Hadi sisi wenyewe inakuwa tunapendezwa nayo kama kaka zao au mashemeji zao au vijana wa hapa.
Yaani hawaishi kama vile wapo kijijini, wamekuwa masista dua sasa.
Yani hawaishi kama vile watu wa kijijini, hawaishi kama watu. Yaani kwa kiufupi tu, yani wanawake ambao wanapenda penda swaga. Umeelewa, vitu vya kwenye video, vitu vya unapasua dela hadi humu tena, ikibidi muda mwingine dela unaliona liona jasho unatoa.
Kujipula kwa sana, mipasuo ya madela.
Unatoa.
Sasa ukiwa kama kijana wa hapa Mbonde, sasa kwa faida ya mtazamaji pale Nanyenje Manga, unawaambia nini?
Kwa kweli kwanza hiki huu tuseme tu mji wetu. Mji wetu kwanza una mambo mengi. Sawa, hapo pia una faida nyingi nyingi. Sawa, kwa sisi wakaaji wa hapa. Mfano kama tukirudi tena kwenye mada ile ya bodaboda, yani kuna vijana wengi sasa hivi Mungu anawajalia wanamiliki pikipiki za kwao kupitia mikataba. Sawa? Yani unaweza kukuta mtu anachukua tu mkataba wa mwaka mmoja kwa siku 10,000, Mungu anamjalia anamaliza nao. Kwa hiyo kiufupi lazima kijiji tukipongeze, alafu pia lazima tuone tu Mwenyezi Mungu anatuzidishia riziki. Wapo tu wengine wanajishughulisha kwa shughuli tofauti tofauti, kuna wengine wanafanya shughuli za mazao, kuna wengine wanafanya shughuli za nini, za ujenzi, sijui za nini. Kwa hiyo kiufupi mipango kijana kupata hela asiishi kile, unajua, na kwa Mungu anajalia.
Ni kitu gani cha kipekee ambao kama vijana wa Mbonde wenyewe mkikaa mnasema kwamba sisi vijana wa Mbonde tuna hiki hiki ambacho tunajivunia nacho na ndio kitu cha kipekee ambacho tunacho?
Cha kwanza kabisa tuna airport. Umeelewa? Jambo la pili tuna kituo cha afya pale
Safi kabisa, huduma zote zinapatikana.
zinapatikana. Jambo la tatu tuna shule pale ya sekondari, tuna shule ya msingi.
Mmesahau kitu kimoja hapo kuongezea, mnaongoza kwa michepuko.
Alafu ndo hivyo kwamba sisi Mungu anatujalia sana kuhusu mademu. Kwanza tunashukuru kwamba baada ya kutokea Msalaule kijijini kwetu sisi hamna sasa domo zege. Hata kama kuta kijana anakuja kama hapa au aogopa. Anatembea na sana.
Wanaongea kabisa.
Umeelewa?
Imeisha hiyo.
Hiyo ni
Mtazamaji wa Nanyenje Manga na Nyenje Pwani, tulikuwa hapa Mbonde kwenye mgundi wenyewe wanauhitaji Mkoroshini.
Mkoroshini.
Vijana wamechangamka kweli kweli na wameweza kupiga stori nyingi leo. Ulikuwa na mimi Amina Ali mwana wa Nanyenje Manga Madonna.
Sema niko na Madonna. Madonna.
Nilikuwa na Madonna hapa jamani, kwenye mgundi wa Mkoroshini hapa na Mbonde.
Badi.
Ulikuwa na mimi Amina Ali hadi hapo wakati mwingine tena. Endelea kutufuatilia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, YouTube @MtwaraOnlineTV. Habari kiganjani kwako. Chao.